Kidogo changamoto huwa inainuka ni wakati ambapo sasa unaangaliaka kwenye kalenda ya miaka ijayo, na siku moja ndo nikaangalia kalenda, ilikuwa ni 2021, ndipo nikaona kwamba 2024 tarehe 31 mwezi wa 7 itakuwa ni Jumatano. Nilifurahia sana sana zaidi, kwa sababu ni siku ambayo zaidi nilikuwa naitamani sana, na zaidi sasa ninavyoangalia hivyo na namna tulivyoanza, I say Yesu mwenyewe apewe sifa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani Yesu mwenyewe, ni mara ya kwanza tukisherekea, yaani tukifanya shukrani kama hiyo kwa kumshukuru Bwana. Kwa nini sifanye kila muda na kila wakati? Si kwa sababu ya spendi sana zaidi, lakini kwa hiyo, kwa sababu ilikuwa ni tarehe hiyo, nilisema hata iweje, na imeongea Jumatano, lazima paka tumshukuru Bwana vizuri sana zaidi. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu wote ambao tarehe hiyo, tarehe 7, tarehe 31 mwezi wa 7, ambao tulioanza nao huduma hii, wote wapo. Na tunaanza huduma wakati ule kwenye ule ukumbi, na vyoo viko pale pembeni, hakuna maiki, hatuna kitu chochote. Na nakumbuka maombi ya mwanzo ambayo tunaomba ikiambia watu tunashika ardhi. Wakati ule nimeshafanya upelelezi wa kutosha katika anga ya Mzinga, nikipewa taarifa ya kwamba huduma nyingi zilizoanzishwa Mzinga zimekatika, miaka miwili, mwaka mmoja, mbio safari. Kwa hiyo nikiangalia nikaona tu huduma ya KKT upande wa pili, nikiangalia kuona TAG iliyoko pale, hasa nikawa najiuliza, kwa hiyo wao wamewezaje? Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu nikiwaona najiuliza wao wamewezaje? Wao wamefanyaje mpaka wamesimama? Wengine kinini kilichowakimbiza? Katika yote nilisema kabisa ya kwamba kama wengine walikimbia, ninaamini aliyowekalisha KKT na TAG atanikalisha hapa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. Napenda kuwatambulisha kwanza watu wa kwanza tulioanza nao ibada. Wa kwanza kabisa. Watu hawa natamani kuwatambulisha leo jamani. Ni baraka kubwa sana sana. Unajua sasa hivi nimekuwa na kamwili kidogo. Hebu angalia miaka 5 nyuma hapo. Sasa hivi nina miaka 32. Yeah. Maana yake nina miaka 27, 28 tu. Mimi huwa sifichi miaka yangu. Wewe kama utaficha ficha tu kwenye msalaba tutaona tu. Nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 5 1991. Ndio wakati nilipozaliwa. Kwa hiyo hebu angalia umri wangu saa hizi. Na miaka 5 nyuma nilikuwaje? Nilikuwa nafananishwaje kwanza kidogo hivi? Yaani ni mdogo sana zaidi. Ila wale tulianza na huduma waliokuwa wananiita baba, hebu niwainue kwanza. Oh Yesu, haleluya. Hawakujali kwa sababu ni Mkongo, unajua taarifa ilikuwa ni Wakongo, Wakongo, ila wao katika umri ule mdogo walikubali kuambatana na mimi na walikubali kabisa tuanze pamoja. Kwa hiyo leo natamani niwatambulishe.
Ambao tumeanza siku ya kwanza kama ya leo. Yaani tumeanza Baba kwa jina la Yesu, tumeanza Baba kwa jina la Yesu, tuko wote. Isipokuwa huduma tulianzia tayari nyumbani, mimi na mke wangu. Tukisali Jumatano yote, tunatoa sadaka wawili, tunatoa sadaka wawili, tunatoa sadaka wawili. Lakini wakati tuliosema sasa tunatoka nje, wale wa kwanza wale ndio natamani kwanza niwalete hapa mbele waongee kidogo, hata dakika moja, itakuwa ni baraka sana. Haleluya! Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Oh, wawili hawapo. Subiri, subiri. Katibu wetu amepata safari ya kuelekea Zanzibar asubuhi ya leo. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, ni mmoja wa watu tulioanza nao, na mwingine ambaye kwa shughuli ya kifamilia Agape, na nyinyi wote mnamfahamu, hajafika siku ya leo. Amen. Hebu sasa nimkaribishe mmoja, Mama Margaret. Karibu. Pili, Mama Irene. Tatu, Mwalimu Angel. Hebu shangilia kwa ajili yao. Hebu simameni hapa mbele jamani. Isaki Msafiri yuko wapi? Njoo hapa. Naima Msafiri, njoeni hapa. Vijana wa kwanza tumeanza huduma na watoto. Njoeni bwana. Yuko wapi? Yuko wapi mdogo wako? Ima yuko wapi? Yupo nje. Aha. Subiri, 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 subiri. Kwa hiyo ukiweka na mke wangu, simama hapo gama. Simama na wewe hapo. Kwa hiyo ukiweka na Agape na Samueli Msafiri. Kwa hiyo tulikuwa wanaume hao. Hebu angalieni ndivyo tulivyoanza. Tulivyoanza huduma. Sasa huyu hapa sijui sasa hivi ana umri gani? Una umri gani? 12. Maana yake wakati ule alikuwa na miaka 7. Wewe 8. Maana yake wakati ule alikuwa na miaka 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulipoanza tulianza hivi. Yaani tunafungua kituo kabisa ndio tunaanza hivi. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa niseme wanaume wanne, huyu si mwanaume, huyu mwanaume na baba yao, kwa sababu ndo baba yao ambaye ndo katibu wetu. Kwa hiyo wanaume wanne na wamama watano, ambayo ukiweka na Agape ambaye kwa ajili ya hali ya kifamilia hajafika. Mtu mmoja anasema amen. Hebu tushangilieni kwanza. Tupongezeni jamani. Jamani tupongezeni vizuri. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Na wakati ule ndio tunaomba, nawaambia tutakuwa maelfu kama nyota za juu. Tutakuwa maelfu kama nyota za juu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Mimi kwa jina langu naitwa Sechelela Mang'ulizi, ni mama wa Irene Mang'ulizi. Bwana Yesu asifiwe. Pia napenda kumshukuru Mungu, limejaa, limeongezwa na kuongezwa. Ni Mungu. Ni Mungu kwa kweli, lakini haikuwa rahisi, kazi ilikuwa ngumu, lakini tulijipa moyo. Na baba hakuacha kututia moyo, tunamuita baba. Sisi ni wakubwa, lakini kiroho huyu ni baba, ni mkubwa kuliko sisi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa na baba aliendelea kututia moyo. Kwa hiyo tuliomba, tulijenga msingi ulio imara, msingi wa mawe, na ndio maana leo kanisa linaendelea kujaa na kujaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawapenda kweli.
Wachache. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Na tuko pamoja, japokuwa mara nyingi hapa hatuji, tuko sehemu nyingine, lakini tuko pamoja. Na kama maombi tunaomba kwa ajili ya kuombea hili kanisa. Kwa hiyo watu wataendelea kujaa na kujaa na kujaa zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani sina mengi ya kusema, ila ninamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu yeye ndo aliyewezesha tufike mahali hapa. Haikuwa rahisi sana, ilivunja moyo, tulipita kwenye mazingira magumu sana. Kumbuka pale mahali tulipokuwa tunasalia hapakuwa pazuri sana, sababu tulikuwa karibu sana na choo, kwa hiyo harufu yote ya choo wakati mwingine inakuja, lakini tulivumilia hivyo hivyo na Mungu akawa ametutia nguvu. Na pia ninamshukuru hata baba. Unajua kiongozi asipokata tamaa, hata nyewe hamwezi kukata tamaa. Tulikuwa tunakutana na vitu vingi, siku nyingine tukute viti hamna, tukae chini, viti vinahamishwa, viti mara hivi, yani mambo yakawa ni mengi mengi mengi, lakini yeye aliendelea kusimama, aliendelea kututia moyo kwamba tutafika, tutavuka, hatimaye leo tuko mahali hapa. Kwa hiyo ninamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa matendo yake makuu aliyoyatenda katikati yetu.
Jana semeni tu haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mungu atubariki sana. Wanaporudi tuwapigie makofi. Mungu awabariki sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu, kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hili ni jambo la furaha mno, ni jambo la uhakika na Yesu Kristo. Kwa hiyo hata Yesu ana watu ambao kweli alianza nao na baadaye wengine bila maji bila mafuta, na kwa jina la Yesu, kwa sababu bado Mungu wa Moses Clora bado anatenda na ataendelea kutenda. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia vyema kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi sina mengi tena ya kusema, naitamani hapa tu tumsifu zaidi Bwana, turuke kwaye, tushangilie kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hivi uko tayari? Tayari kabisa. Hivi uko tayari kabisa? Basi tuna waimbaji wetu ambao wamealikwa, wageni wetu, si mara ya kwanza kufika hapa, isipokuwa ni mmoja katikati yetu ambaye ni mara yake ya kwanza kufika, lakini kwa waimbaji wetu si mara ya kwanza. Kwa hiyo watapata nafasi ya kumtukuza pia Mungu katika haya ambayo kwa sasa tunafurahia kwa furaha kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Hebu sema kidogo Ebeneza. Sema tena Ebeneza. Sema vizuri tena Ebeneza. Kabla sijaita waimbaji, nitachukua dakika 10 niongee kitu kimoja. Samueli wa kwanza 31. Samahani, Mwanzo 31 48 hadi 49. Baadaye Samueli wa kwanza, nahitaji dakika tu 10, mimi zimenitosha kwa muda huu. Samueli wa kwanza sura ya 7 ni mstari wake wa kwanza mpaka wa 12, isipokuwa nitasoma mimi mstari mmoja tu, ni mstari wa 6, na baadaye nitaruka Nitasoma mstari wa 12. Kwa hiyo nitasoma 6 na 12. Biblia inasema wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji, wakayamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile wakisema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akamua wana wa Israeli huko Mispa. 12. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akalita jina lake Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Akachukua jiwe akaliweka katika mipaka miwili, mpaka wa Mispa na wa Sheni, na akasema, hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa hiyo lile jiwe ameliweka katika mipaka miwili, kuna mpaka wa Mispa na kuna mpaka wa Sheni, na hapo ndipo sehemu ambapo nabii wa Bwana, kuhani wa Bwana, mtumishi wa Bwana anachukua jiwe analiweka katikati ya miji miwili. Ana maana kubwa na kitu anachokifanya. Tutarudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo. Kwa nini nimeleta Mwanzo? Kwa sababu nahitaji kukueleza maana ya Mispa. Unapotaja Mispa, hiyo Mispa sio jina lililoletwa na Mungu. Unaposema Mispa, sio jina lililoleta hata na mbarikiwa mmoja. Mispa ni jina lililoletwa na mtu ambaye aliona kuwa anaabudu miungu, na mtu huyu anaitwa Labani, mjombake na Yakobo. Biblia inanieleza katika kitabu cha Mwanzo hicho 31, ukisoma Biblia inasema Yakobo anapokimbia katika nyumba ya mjomba yake Labani, amekimbia na wake zake wawili na watoto wake 11, ambaye mke wake alikuwa mjamzito wa Benjamini, ndani ya tumbo lake ndipo walipokimbia. Biblia inasema wakati Labani anapata taarifa ya kwamba kuna kijana amekimbia, mkwe wako amekimbia, Biblia inasema usiku kucha akamfuatilia, akachukua punda, akachukua na wafanyakazi wake, wakamfuatilia Yakobo. Na ule usiku Bwana akamtokea akamwambia, ukionana na Yakobo, sikiliza, fanya kabisa hatari, usimubariki wala usimlani. Maana yake usiseme kizuri wala kibaya juu yake. Maana yake ukionana na Yakobo mupe sauti tu za saizi, Bwana unaendeleaje? Basi usimlani wala usimubariki. Biblia inasema Yakobo hakujua ya kwamba alikuwa anafuatiliwa. Yakobo hakujua kama kuna watu walikuwa wanafuatilia maisha yake. Biblia inasema akafika mahali akatulia. Alipotulia ule usiku, ndipo Labani akaingia. Akaingia na jeshi lake. Akamwambia Yakobo, kama Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka kunitokea, ningekutenda kitu kibaya sana, ila Mungu wa babako ameniambia ya kwamba nisiseme jambo nzuri wala jambo mbaya juu yako. Na mimi hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu nami nasema kupitia maombi haya na kusanyiko hili, pasitokee mtu yoyote atakayosema neno lolote juu ya maisha yako, liwe mbaya wala nzuri, katika damu ya mwana kondoo. Wote wanayokunyemelea, pasitokee mtu yoyote katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu alijua Labani akisema ubarikiwe Yakobo, Labani ni mnafiki, nia yake si kumbariki, nia yake ni kumpamba Yakobo. Bwana akawafichua wanafiki wote katika maisha yako na waonekana hadharani, Jesus name. Oh, nasema wakaonekana hadharani, Jesus name. Kwa nini Mungu anamwambia usimbariki? Wakati katika Mwanzo 12:1 hadi mstari wa 3 Biblia inasema Mungu alimwambia Ibrahimu, atakayokubariki nitambariki. Haijalishi wakati ule Ibrahimu peke yake ndo alikuwa na Mungu. Kumbe kubariki hata watu wa kawaida wanaweza wakabariki mtu, kwa sababu Ibrahimu ndiye alikuwa na Mungu wa agano. Watu wengine walikuwa hawana Mungu wa agano, lakini Mungu anasema akubarikie
Barikiwa. Lakini kwa nini Mungu anamzuia Labani asimbariki Yakobo? Kwa sababu alijua ndani yake kuna unafiki. Ninakwambia katika safari hii wanafiki hatutenda nao. Nasema wanafiki hatutenda nao katika jina la Yesu. Baraka yao imejaa unafiki, hata laana zao zimejaa unafiki. Na Bwana akasema usimubariki wala usimulani, usiseme jambo lolote nzuri wala mbaya. Hata kama kuna watu hawapo wanasema mimi wa watu wananisema tu ya kwamba mimi ni mbaya, hakuna mtu ananisemeaka vizuri. Achana na haya mambo, majira yamefika na wakati wa Bwana umefika. Oh, hata kama Apostle John sijasema ubarikiwe, aliyokoka ameshabarikiwa na Bwana kabla mchungaji hajambariki. Haujanipa amina nzuri kwa jina la Yesu. Unapookoka moja kwa moja, Waefeso 3:1 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyotubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Kabla mimi sijakubariki tayari umeshabarikiwa na Bwana. Kabla mimi sijakutangazia mema tayari umeshatangaziwa mema. Hata nitatangaza mema, ninathibitisha tu kile Bwana alichosema. Natembea tu kwenye njia ambayo Bwana aliyosema. Natangaza kwa jina la Yesu, wewe uliokoka usiumie tena. Wakulani sawa, wakubariki sawa, hata wakutabiria sawa, hata wajakutabiria sawa, wewe uwe na uhakika umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Bwana. Haleluya. Karabo shandara baba. Shangilia kwa ajili ya Bwana, shangilia kwa ajili ya Bwana. Eti mimi nikienda hakuna mtu akunibariki, nikienda kwetu watoto wananitukana tu, angalia kalivyo, angalia kalivyo, hivyo utafanikiwa. Sikiliza nikwambie, hata kama hujabarikiwa na watu, Bwana ameshakubariki tayari, Bwana ameshakubariki tayari, Bwana ameshakubariki tayari. Ndio maana Bwana akamwambia Labani, wewe usimubariki Yakobo wala usimulani Yakobo, usimubariki kwa sababu nimeshamubariki tayari, nimeshamubariki tayari, nimeshamubariki tayari. Mpaka Yakobo, oh! Mpaka Yakobo anakuja kwako Labani alikuwa na baraka juu yake. Mpaka Yakobo anaingia kwako, baraka ilikuwa juu yake, mafuta ya mafanikio ilikuwa juu yake. Na kuambia kabisa, nani aliyomtabiria? Nani aliyomwambia Labani kwa mambo haya? Ni Mungu aliye hai anayojua kuingia kwenye ndoto ya watu wakati ambapo wamelala. Labani hakumwona Mungu kwa hiyo kawaida, alimwona katika ndoto yake. Ninatangaza katika jina la Yesu, Bwana aingie katika ndoto ya wote wanayokulani, awapishe, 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 wasikubariki wala wasikulani. Haleluya. Woo! Woo! Biblia inasema, tulia mwanangu. Biblia inasema Yakobo anapofika hapo ametulia, Labani akaingia, anamwambia sikiliza, sikubariki wala sikulani. Kwa nini? Mungu kaniambia nisifanye kitu chochote kwako. Wapo watu ambao hata kama hawajakusaidia, songa mbele. Utasikia mtu anakuambia mjombangu kanipa pesa, wewe unamwomba mjomba anakunyima. Sio mikosi. Wapo watu ambao Bwana hajaruhusu wapewe pesa na wajomba zao. Wapo watu ambao Bwana hajaruhusu wapewe chochote na washangazi zao. Kama uko miongoni mwa watu hawa, sio mikosi, manake wewe ni wa tofauti. Sema amen. Mwanangu, ndani ya miaka yetu tunayoanza hakuna mkosi, kila kitu ni kusudi la Bwana. Ashangilia vizuri basi kwa ajili ya Kristo aliye. Hata kama utafukuzwa mahali, uwe na uhakika ni kusudi la Bwana, kwa sababu yupo mahali ambapo Bwana wanawazuia watu wasisaidie watu pia, kwa sababu Bwana anajua mtu ule akikusaidia wewe, kesho yake atasema kama sio mimi yule asingefika pale. Nami nakwambia katika damu ya mwana kondoo usikate tamaa, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Jina liwe kubwa, na jina likiwa kubwa, Bwana anazuiaka misaada ya watu wenye mbea. Mungu akitengeneza jina kubwa anazuia misaada ya wambea. Oh! Sikiliza tuendelee. Basi Anapofika anamwambia Yakobo mambo haya. Yakobo anatulia kimya, anamwangalia. Laban anamwambia, Bwana, sikiliza, sikulani, sikubariki, sawa. Mbona umechukua miungu yangu? Yakobo akasema, mimi siwezi kuchukua miungu yako kabisa. Anasema miungu yangu imepotea. Tunajua hiyo habari vizuri. Biblia inasema akazunguka, hakuna miungu zake, kwa sababu binti yake alikalia hapo juu ya hiyo miungu. Twende pembeni katika hiyo. Wanapomaliza wakatengeneza chakula wakala. Asubuhi yake Laban anamwambia Yakobo, nachukua hiyo jiwe ninaliweka hapa katika mji huu, ya kwamba kati ya wewe na mimi, hata utakapoenda kufanikiwa huko mbele, mimi nisije kukupiga vita wewe, wala wewe usije kunipiga vita mimi. Akaweka jiwe. Yakobo akasema hapana. Akaambia naye watu wake, leteni mawe. Wakatengeneza chungu cha mawe wakaliweka pale. Jina ambalo aliolileta Yakobo ni Gileadi, lakini linayopata nguvu ni la Laban, kwa sababu yeye ndo alikuwa mbeba maono wa hiyo jambo. Laban anasema mahali hapa pataitwa Mispa, ila Yakobo alisema mahali hapa pataitwa Gileadi. Ya Mispa ikasimama mpaka leo. Aliyotangaza hii alikuwa ni mchawi, anaabudu miungu, alikuwa anaabudu miungu mingine, miungu za kwao, ila akatangaza. Mtu mmoja asema amen. Sasa siku moja kuna mtu mmoja nabii anajitokeza, anaitwa Samueli. Sasa Wafilisti wamewapiga sana wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanasema, Samueli, tuombee kwa Bwana, tutakufa, tutaangamia na Wafilisti. Samueli anapoangalia katika darubini ya rohoni, anatazama, anasema sehemu pekee ninapoweza kukusanya watu na Bwana akajibu ni Mispa. Hapo ni Mispa, mahali ambapo jina liliotoka lilitoka na mtu wa miungu, na Wafilisti wao wana miungu zao. Sasa hapo ndipo nitaenda kuwatakasa nyinyi, hapo mtaacha miungu zenu hapo. Ukiendelea pale anawaambia, njoeni na miungu zenu, acheni miungu zenu, njoeni mwabudu Mungu aliye hai. Hapo Mispa, Biblia inasema wana wa Israeli walipokusanyika Mispa, Wafilisti walikasirika, wakasema na tuwaendee kwa ajili ya kuwapiga vita. Lakini Samueli hakuogopa, lakini Samueli hakutetemeka. Samueli alikuwa na uhakika ya kwamba ninapotakasa watu mbingu huwa inaitika. Maana yake nataka kusema nini? Sehemu yoyote pana neno la utakaso, ni lazima mbingu itike. Yaani ni lazima mbingu itike. Samueli alikuwa na uhakika huo. Ndio maana wewe kumwona Eliya kuambia manabii wa Baali, mwangeni maji juu ya madhabahu, ule ufunuo sio wa Eliya, ulianza na Samueli. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Samueli ndio mwanzilishi wa hilo. Kwa hiyo wanapokusanyika hapo, Wafilisti wakachukua silaha zao, wakasema tunaenda kuwapiga, tunaenda kuwasambaratisha, tunaenda kuangusha hiyo ardhi. Tunajua aliyotamka pale alikuwa ni mganga, alikuwa akinena na mambo ya kiganga kama sisi. Tukifika kwenye hiyo ardhi kuna alama ya kwetu, tutawaangusha, kuna alama ya kwetu. Waliposogelea ardhi, Mungu wa maombi yaliyokuwa yanafanyika katika ardhi iliyokuwa imetamka na mganga wa kienyeji, Biblia inasema tetemeko likatokea, likawapiga maadui wa Israeli wakatawanyika. Kwa nini walitawanyika? Shida sio ardhi, shida ni kwamba Mungu ni mkubwa kuliko ardhi, kuliko miungu ya ardhi iliyokuwa ikimiliki mahali pale. Nami nakuambia katika jina la Yesu, hata iweje tutapiga hatua, hata iweje tutasonga mbele, hata iweje tutarukaruka, hata iweje. Katika Mispa, Mispa manake ni alama. Hakuna kuvuka huko, hakuna kuvuka huko. Sasa tazama, wakati Wafilisti wanapigwa na tetemeko kubwa, Biblia inasema ndipo Samueli Akakimbia, akaanza safari, akafika mahali kati ya mpaka wa Mispa na Sheni. Katika mpaka anachukua jiwe, anaweka, anasema mpaka hapa tulipotoka na hapa tulipofika na huko tunapoenda ninaunganisha. Maana yake pale ambapo palipokuwa hapana usamani tena, Mispa ambayo iliyokuwa imeunganishwa na maneno yote maovu, ninaunganisha na jiwe moja. Haleluya! Ndio jiwe anaweka, anasema mpaka sasa Bwana ametutetea, pataitwa Ebeneza. Lile jiwe anayoweka ni Yesu Kristo wa Nazareth, anayounganisha waliotoka kwenye uchawi, ila anawatoa na anawapa ushindi. Watu hawajanyelewa. Sisi tuliyokuwa tukiabudu miungu ya kawaida, sasa wamekuja katikati. Sasa wamesema ukikimbilia pale katikati unakutana na Ebeneza na unavuka. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Yesu Kristo jiwe kula pembeni. Watu hawajanyelewa hapa. Yesu jiwe linayounganisha. Nami nakuambia haijalishi tena, haijalishi tena, hata watakulani utafanikiwa tu, hata kama wataloga utafanikiwa tu. Oh, haujanyelewa. Hata watakulani utafanikiwa tu, kwa sababu umeunganishwa, umeshaunganishwa, umeshathibitishwa, umejengwa tayari. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Apiga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Mpaka sasa Bwana ametutetea, mpaka sasa Bwana ametutetea. Tulikuwa Mispa, mahali pa kushindwa, ila pale pale Bwana akawaangamiza maadui zetu. Nasi tuko kwenye safari, nakwambia katika mzinga ile ile waliosema watu hatua, katika mzinga ile ile waliosema kanisa yanakimbia, mzinga hiyo hiyo waliotupa miezi mitatu. Ninakumbuka mama moja mchawi akatengeneza kwenye mtaa wake, akasema mpaka sisi kama sio wenye mtaa huu. Mzinga maana yake kung'oa wageni na wenyeji wanabaki. Nikawaambia mpaka kama wao walizaliwa kabla ya Mungu, kama Mungu ndo amewazaa wao kwa kuwapa roho yake, nitafanikiwa. Wao walikuja wakakuta ardhi, wataondoka wataacha ardhi. Katika ardhi hiyo ya Mispa tunamtangaza Bwana aliyo hai, tunamtangaza Bwana aliyo hai, kwa sababu Yesu jiwe kula pembeni ametusaidia. Shangilia kwa ajili ya Yehova. Unavyoshangilia vyema, Yesu akuunganishe pia katika neema yake. Yesu akuunganishe pia katika neema yake. Yesu akuunganishe pia katika neema yake. Huko kwenye mpaka, Yesu anatamani kukuvusha. Unahitaji daraja. Yesu amekuwa daraja. Ebeneza ni daraja lililotutoa Mispa mpaka kwenda Sheni. Ebeneza ni daraja. Yesu ni daraja yetu. Yesu ni daraja yetu. Inatutoa kwenye utukufu tunaelekea kwenye utukufu. Inatutoa kwenye moja tunaelekea kwenye 100, kuelekea kwenye 100 tunafika kwenye maelfu. Kama jambo hili la kwako, sema amina nzuri kwa damu ya mwana kondoo. Sema amina nzuri kwa Yesu wa Nazareti. Adui zetu watatetemeka pia kwa sababu ya damu ya msalaba. Haleluya, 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 haleluya. Hawakuweza kuwapiga walipokusanyika Mispa, kwa sababu kuna mtu aliyojua siri ya maji juu ya madhabahu na siri ya kuchinja damu. Moja, damu ya Yesu ambaye ndio roho ya Yesu mwenyewe. Mbili, neno lake kabisa. Hivi vitu viwili vinatupa nguvu ya kuishi Mispa na kuelekea Sheni. Bila maji Yesu anafanyaje? Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Inamisha kichwa chako kwa dakika moja. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaamini katika damu yako, naamini katika uwezo wako. Wewe ni Mungu unayonivusha. Naamini ya kwamba Bwana, wewe jiwe kula pembeni, umeamua kunivusha leo katika jina la Yesu. Natoka Mispa naelekea Sheni katika damu ya Yesu. Nimetoka Mispa kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa jina la Yesu. Wote ambao waliokuwa wakifikiria ya kwamba watanyangamiza kama vile Wafilisti, Walivyouwaza ya kwamba wataangamiza, watawaangamiza Waisraeli. Bwana wa rehema, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba iliyotetemesha dunia, kazi ya msalaba iliyosababisha tetemeko kutokea, waliokufa wakasimama. Lile tetemeko moja lililojitokeza wakati wa wana wa Israeli pale Mispa, ndiyo litetemeko lililojitokeza wakati wa kufa kwako. Bwana wa rehema, asante, asante, asante Bwana. Haijalishi wamenibariki, haijalishi wamenilani, ninachojua ni kwamba nimebarikiwa na nafanikiwa, si kwa maneno yao, ila kwa sababu umeshaniandaa. Jesus name. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Basi kwa muda huu tutamwalika sasa kwenye mimbari mtumishi wa Bwana Pastor Bruno Kayenzi. Karibu sana na Mungu wa neema
Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo wangu nilipopumzishwa. Usifiwe msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Yesu, kaburi la mwamba Yesu. Usifiwe msalaba wa Yesu, nasema lisifiwe, lisifiwe kaburi la Yesu, halina mzoga ndani, linazidi yote. Tena sifiwe Mwokozi Yesu. Msalaba wa Yesu, usifiwe msalaba wa Yesu, msalaba wa ushindi, lisifiwe kaburi la Yesu, lisilo na mifupa ndani, usifiwe msalaba wa Yesu, msalaba wa ukombozi, lisifiwe kaburi la Yesu, lililozika mateso yetu, linazidi yote. Tena sifiwe Mwokozi Yesu.
Inua mikono yako mtukufu Mungu wa mbinguni.
Ayo
Vigelegele tena vya walio na imani. Atukuzwe Mwokozi.
panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa. Sitakuwa kama yule mjinga aliyekwenda bila cheti akitumaini kuingia kama walio na cheti. Nitakapofika kwenye lango la mbinguni, nitaulizwa cheti cha kumwonyesha Bwana, nitakuwa nacho moyoni, hiki ni cheti cha wokovu. Ndiyo maana nina furaha, ndiyo maana nina amani, ndiyo maana naimba usifiwe msalaba, usifiwe msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Yesu, kaburi la mwamba Yesu. Usifiwe msalaba wa Yesu, nasema lisifiwe, lisifiwe kaburi la Yesu, halina mzoga ndani, linazidi yote. Tena sifiwe Mwokozi Yesu. Msalaba wa Yesu, usifiwe msalaba wa Yesu, msalaba wa ushindi, lisifiwe kaburi la Yesu, lisilo na mifupa ndani, usifiwe msalaba wa Yesu, msalaba wa ukombozi, lisifiwe kaburi la Yesu, lililozika mateso yetu, linazidi yote. Tena sifiwe Mwokozi Yesu. Ayo
Makofi mazuri tena kwa imani. Kuwa na Yesu ni raha. Ongeza vigelegele.
linalonihuzunisha, dunia imekamata wengi, ndugu na rafiki zao wanakataa wokovu, wanaipenda dunia, wanamkataa Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sote. Yesu kwa upendo wake alikubali kuchomwa mkuki ubavuni, Ita ili uingie damuni mwa Yesu, utasafishwa dhambi zako, uwe kiumbe safi. Damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu itanena mema kwenye maisha yako, itanena mema kwenye uchumi wako, itanena mema kwenye familia. Damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari, ayo usifiwe msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, isifiwe kaburi la Yesu, kaburi la mwamba Yesu, usifiwe msalaba wa Yesu, nasema lisifiwe, lisifiwe kaburi la Yesu, halina mzoga ndani, linazidi yote, tena sifiwe Mwokozi Yesu. Msalaba wa Yesu, usifiwe msalaba wa Yesu, msalaba wa ushindi, isifiwe kaburi la Yesu, lisilo na mifupa ndani, usifiwe msalaba wa Yesu, msalaba wa ukombozi, isifiwe kaburi la Yesu, lililozika mateso yetu, linazidi yote, tena sifiwe Mwokozi Yesu.
Makofi mazuri kwa Yesu. Ongeza tu vigelegele kwa imani. Haleluya. Weka tu vigelegele kwa imani. Yupo anayetupenda. Haleluya. Hivi kuna mtu ana
Yo, yo, yo. Hayo, huyu Yesu, we acha tu, upendo wake ni wa ajabu, we acha tu, amenitendea mambo mengi, we acha tu, amebadili maisha yangu, we acha tu, huyu Yesu jamaa amefanya mambo ya ajabu maishani mwangu, amenitendea mambo makuu, ayo, we acha tu, amefanya mambo ya ajabu huyu Yesu maishani mwangu, amenitendea mambo makuu, we acha tu, siwezi kusimulia nikamaliza aliyonitendea, siwezi kusimulia nikamaliza aliyonitendea. Nikigeuka nyuma nikatazama nilikotoka, ni kama ndoto kuwa hivi nilivyo. Yesu amefanya mengi maishani mwangu, amenifanya mtu katikati ya watu. Kuna wakati nilipitia mambo magumu, nikasema kuishi kuishi habari yangu, lakini Yesu alinivusha salama. Kuna wakati niliona hatari mbele yangu, nikalia, nani atanisaidia? Zile changamoto za dunia, huoni ndugu, huoni jamaa wa kukusaidia. Kama siyo Yesu ningepotea, kama siyo Yesu jamani, we acha huyu Yesu, we acha tu,
imba kwa imani.
upendo wake ni wa ajabu, we acha tu, amenitendea mambo mengi, we acha tu, amebadili maisha yangu, we acha tu, huyu Yesu jamani amefanya mambo ya ajabu maishani mwangu, amenitendea mambo makuu, ayo, we acha tu, amefanya mambo ya ajabu huyu Yesu maishani mwangu, amenitendea mambo makuu, we acha tu.
Inua mikono yako kushoto kulia kwa Yesu. Tunamshangilia yeye awezaye kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Watu wa Yerusalemu tusikie vigelegele tena kwa imani. Haleluya!
Sio kwa akili zangu mwenyewe, ni upendo wa Yesu. Sio kwa nguvu zangu, ni huruma za Yesu. Amenisaidia, amenitetea. Jamani, wengi wamefukuzwa kazi kwa sababu mbalimbali, lakini mimi bado nipo kazini. Ndoa za wengi zimevunjika.
Makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Haujapiga vizuri. Hebu piga vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Ninakuomba favor moja tu. Moja. Natamani tuimbe kidogo nyimbo moja hivi. Yesu kwetu ni rafiki. Hiyo. Koma kwa maombi yasikia. Ikose. Tunaimba wote pamoja, twendeni pamoja, twende. Twaitwika vibaya kwa omba Mungu. Haleluya. Nyosha mikono yako wote juu, tunaimba pamoja kama hakuna kufa moyo, hakuna kabisa. Karabobosha. Wangekuza press him. Wasikwende
Ujapo dharauliwa,
haleluya,
japo
japo rushwa pia kama
wangekuzarau
wapendao dunia
wambata mikono
watasikia wapendao dunia wambata mikono
ni
watasikia. Shangilia wakati ambapo mtumishi wa Bwana anaenda kuketi. Hebu nyosha mkono wako, hebu nyosha mkono huko mbele, tumuombee. Nasukumwa hivyo kuombea maisha yake. Umesikiliza huduma yake, ni Neema na neema yote, hata kama kuna pesa inahitaji kutunzwa na maombi. Sisi ndio wanaweza wakalea kipaji chake kwa maombi yetu haya haya yakamsaidia kuvuka na kufika hatua anayoifikiria kufika. Sema kwa jina la Yesu. E Mungu Baba, tunambariki mtumishi wako. Tunaomba Mungu wa rehema, kama Daudi alivyokuwa akipiga akiimba na mbingu ikifunguka na watu wakifunguka. E Bwana Yesu, tunabariki maisha ya mtumishi wako. Mtendee Mungu wa rehema, mwepushie mabaya, kila vita vya giza, roho yoyote inaweza kusimama kwa ajili ya kuweka vikwazo kwenye hatua zake za maisha, katika damu ya Yesu. E Mungu wa rehema, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi, tunaomba hatua, mafanikio. Muunganishe Bwana na watu walio sahihi watakaoinua kipaji chake katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba kwa ajili ya maisha yake. Mungu wa rehema na baraka, mwenye nguvu na uweza, ninabariki maisha ya mtumishi wako. Mungu wa rehema, katika damu ya Yesu. Wewe ni Mungu ujuaye yaliyopo sirini, nami nabariki maisha yake. Ninabariki Mungu wa rehema hatua za maisha yake. Kwa maombi haya Bwana wa rehema, hakuna mauti, hakuna hatari yoyote mbaya itakayofikia maisha yake. Nami ninatangaza milango mpya ifunguke katika maisha yake. Mungu wa rehema na baraka, Mungu mwenye nguvu na uwezo, mfungulie hatua mpya, hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo. Oh Bwana wa rehema, kwa kupikaji, kwa namna ya kupiga kinubi chake, e Bwana wa rehema bulu. Oh Mungu wa rehema, nami naomba kwa ajili ya maisha yake pamoja na kanisa, maombi haya yakawe ni alama katika maisha yake. Mungu wa rehema, kuanzia siku ya leo akaone hatua mpya katika kila kitu atakachokifanya. Muunganishe na watu walio sahihi tena watakayemfikisha mbali. Mweke mbali na tamaa ya dunia, mweke mbali Mungu wa rehema na chochote kibaya cha giza katika maisha yake. Muimarishe na zidi kuwa baraka kwa ajili ya kanisa lako, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa rehema, mzingire na muletee Bwana watu watakayomupa uchumi ili kuimarisha kile anachokifanya katika damu ya Yesu Kristo. Tunaomba na kusema amen. Mungu akubariki kiwa sana. Asante. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Hebu piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Piga tena makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Nasukuma tuombe kwa dakika 5 tu. Dakika 5 tu. Nasukuma tuombe kwa dakika 5 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasukuma tuombe tu kwa dakika 5. Najua tayari saa 2 na dakika 10. Dakika 5 tu nasukuma tuombe. Upo tayari kuomba kabisa? Jina la Yesu barikiwe sana. Utaomba, utasema haijalishi ni Mispa. Sema Mispa. Haijalishi Mispa, mimi nitaendelea. Sema kabisa, haijalishi Mispa, mimi nitaendelea. Haijalishi ardhi imenenewa vipi, mimi nitaendelea. Haijalishi ardhi imezuiliwa vipi, mimi nitaendelea. Hebu piga makofi yako na uanze kutangaza maneno haya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Haijalishi ardhi ikoje, wewe utaendelea. Haijalishi ardhi ikoje, wewe utapiga hatua. Haijalishi ardhi ikoje, wewe utainuka. Omba kwa jina la Yesu. Rabababo shandarabakapa, ebradabo santarabakapa, ebradaba santarabakapa, ebradabo santarabakapa, ekandarabo sakapapa. Haijalishi ardhi imelaniwa, ila wewe utaendelea katika damu ya Yesu. Hata kama walisemaje, wewe utaendelea. Ramasoko brada baba baba baba, ekandarabo saka ya baba baba, reba santo robo seketere bebe, robo saka ya barabo santa, reba kariabo santa keblo, reba kabrada bosera boshandaraba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Mungu wa rehema, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu. Asante Mungu Baba kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Mungu wa neema Kwa ajili ya jioni ya leo, ninabariki jina lako. Ni jioni ya hatua katika maisha yangu. Asante Mungu wa rehema, asante kwa kufungua, asante kwa kuniimarisha, asante kwa kunitoa. Ninayo hakika kuanzia jioni ya leo, popote ambapo nilipokuwa nikizuiliwa, sitazuiliwa tena, kwa jina la Yesu, amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa dakika 2 keti. Mungu atubariki wote kwa jina la Yesu, bila kulazimishwa na mtu.
Sijalazimishwa na mtu
Kabisa,
kabisa.
kwa hiari yake. Wewe unajua ninauliza kwa hiari kwa sababu umeona tayari mshungi, una maswali mengi. Mama Sese, umeona siku hizi ushungi umepotea, sasa hivi ni nywele. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu. Aisee, jamani, kwa Yesu kuna uhuru kweli kweli. Mungu ni mwaminifu sana. Piga magoti hapa.
Hadija Omari, siku ya leo kwa hiari yangu
Siku ya leo kwa hiari yangu nimeamua kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
nimeamua kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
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 Alikuja duniani akafa msalabani, na siku ya tatu alifufuka, naye yuko hai.
Alikuja duniani akafa msalabani, na siku ya tatu alifufuka, naye yuko hai.
Kuanzia sasa, e Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu.
Kuanzia sasa, ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu.
Ninakukiri kwa moyo wangu na kutangaza
Ninakukiri kwa moyo wangu na kutangaza hadharani ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
hadharani ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu, Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu Kristo ni Mungu, Mwokozi wa maisha yangu.
E Bwana Yesu, futa dhambi zangu, samehe makosa yangu, nioshe Bwana Yesu, nitakase Mungu wa neema.
Ee Bwana Yesu, futa dhambi zangu, samehe makosa yangu, nioshe Bwana Yesu, nitakase Mungu wa neema.
Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako. Kwa jina la Yesu, futa jina langu Baba kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha mimi.
Futa jina langu Baba kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Sasa mimi Adija,
Sasa mimi Hadija,
mimi sasa natangaza ya kwamba nimeokoka, nimempokea Yesu.
mimi natangaza ya kwamba nimeokoka, nimempokea Yesu.
Yeye ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama yeye.
Yeye hakuna Mungu mwingine kama yeye.
Kuanzia leo Yesu ni Bwana na mtawala wa maisha yangu.
Kuanzia leo Yesu ni Bwana na mtawala wa
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya Hadija Omari, kwa hiari yake e Bwana Mungu wa rehema, na kushukuru kwa sababu siku ya kwanza Bwana ulipomleta mahali hapa kwa njia ya mtumishi wako Mwalimu Eli, Bwana niliongea naye nikamweleza wokovu. Mungu wa rehema, natazama baada ya miezi kadhaa umegusa moyo wake, umemuimarisha sasa, amekukiri hadharani bila kuogopa. E Bwana Baba Mungu wa rehema, ambatana na maisha yake siku ya leo, muimarisha na mtetee, akawe chanzo cha nguvu, hata kama watu watamsema. Baba, mupe ujasiri kama ulipowapa wengine. Bwana, huyu ni mshindi. Sasa Hadija ni mtoto wako. Kuanzia leo mapepo hayana nafasi juu yako, wakikufuatafuata watakona tena, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Simama. Wow, Mungu akubariki sana. Barikiwa. Jamani, shangilieni kwa ajili yake. Ninamwona Abigaili, wakati ule anaitwa Mwanaidi, sasa hivi anaitwa Abigaili. Aya. Oh,